Karibu katika channel ya Movitech Academy. Katika video hii utaweza kujifunza jinsi ya kutengeneza mabango ya mtandaoni ama social media posters kwa kutumia Adobe Photoshop. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ama bado huja subscribe katika channel ya Movitech Academy, tafadhali usisahau kubonyeza button ya subscribe wakati unaangalia video hii au baada ya kumaliza video hii. Katika video hii tutatengeneza social media poster kama inavyoonekana katika skrini. Na kwanza hebu tuangalie mifano mbalimbali ambayo inatengenezwa kwa ajili ya kutumika katika mitandao ya kijamii. Na hapa tutaangalia mtandao wa Instagram ambapo tunaona kwamba kuna design mbalimbali huwa zinafanyika na hizi design zinakuwa zina size mbalimbali. Kwa hiyo tutatengeneza size ambayo ni common ama ni maarufu katika design nyingi sana, na hiyo ni design ya square. Kwa hiyo ukiangalia design kama hii ina urefu na upana sawa, kwa hiyo hii tunaita square. Kwa hiyo hiyo ndiyo tutakayoitengeneza sisi. Kwa mfano tukiangalia katika design hii ama picha hii, kwa hiyo hii ni size ya square. Kwa hiyo square ndiyo ambayo tutafanyia kazi katika mazoezi ya kutengeneza social media posters. Kwa hiyo tukiangalia akaunti mbalimbali kuna design ambazo zinafanyika. Kwa hiyo tukisema social media posters ndio kama zinavyoonekana katika accounts mbalimbali. Sasa turudi katika application yetu ya Adobe Photoshop, na mwisho wa video hii utaweza kutengeneza social media poster ambayo inavutia kabisa. Kila kitu kimepangika vizuri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba fuata hatua hizi ambazo nitapita. Kwa hiyo fuata hatua baada ya hatua, mwisho wa siku utaweza kutengeneza kitu ambacho kila mtu ataweza kukiona kwamba hichi ni kitu kizuri. Katika design hii tunaona kwamba tuna mtu ambaye anavutia kabisa, lakini huyo mtu mwanzo hakuwepo katika hii design. Kwa hiyo jambo la kwanza tunatakiwa kumwandaa huyu mtu uweze kumtumia katika design yako, lakini vile vile tunaona kwamba pembeni ya design yetu kuna nafasi ambayo tumewacha, hatujaiweka hii logo yetu kwa mfano ikaanza kukaa hapa. Hapana, kwamba tumeacha nafasi halafu kwa ndani ndio tumeanza kuweka content zetu. Kwa hiyo hapa tunaona huku juu tunaona tuna nafasi, na huku tuna nafasi, na huku chini kuna nafasi. Na nafasi hii tumesema tunaita margin. Kwa hiyo tutaelekezana ni vipi tunaweza tukaweka margin katika design zetu, lakini vile vile tunaona kwamba tumeweka logo yetu. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo katika design hii tumeamua kuiweka logo ikae hapa. Na baada ya logo tunaona kwamba kuna maandishi makubwa ambayo yanasomeka vizuri, na utakapoiangalia design hii baada ya kumuona huyo mtu wako, basi jicho lako litaweza kuangalia hapa. Na haya ni maandishi makubwa ambayo tumeyafanya yaweze kuonekana zaidi katika design. Maandishi haya makubwa tunayaita kama headline. Baada ya kuwa na headline, kwa hiyo tutakuwa na maelezo kidogo katika hii design yetu, lakini vile vile kutakuwa kuna call to action. Call to action maana yake ni ile hatua ambayo mtu atakayeiona design yako ama yule mlengwa wa design yako ama audience wa design yako aweze kuchukua hatua. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema call to action. Kwa hiyo hatua ambayo atakayoichukua hapa ni nini? Hatua atakayoichukua hapa ni wasiliana nasi. Kwa hiyo atakachokifanya ni kwamba aidha atapiga simu au atatembelea website. Huenda katika website kutakuwa na njia ambazo ataweza kuwasiliana na hao ambao wametengeneza tangazo. Vile vile tunaona tuna background yetu nyeupe ambayo imependezesha kabisa design yetu. Na pasingekuwa na design hii, manake design yetu ingeweza kuonekana kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa iko plain, lakini tukirejesha background yetu tunaona kwamba ule mvuto umeongezeka. Baada ya background tunaona kwamba tuna shape ambayo tumeiweka katika design yetu, na hii shape tumeiweka kwa sababu tunataka huyu mtu wetu aweze kuonekana yupo katika yale mazingira, isiwe tu kama amewekwa tu. Kwa hiyo tunaona kwamba hii shape imekaa juu ya huyu mtu wetu, kwa hiyo mtu wetu anaonekana kweli yupo katika hii design. Sasa tuanze na kumtengeneza huyu mtu wetu, na tutamuondosha mazingira aliyokuwepo na kumfanya akae yeye kama yeye, yani tunamu isolate katika background. Katika kumwandaa huyu mtu wetu na kumtenganisha na mazingira aliyokuwepo, nitapita haraka haraka kwa sababu katika video iliyopita nimefahamisha kwa upana jinsi ya kumu-isolate ama kumtenganisha na mazingira yake. Kwa hiyo kama hujaangalia video iliyopita ama unataka kujifunza kwa undani zaidi jinsi ya kumuondosha mtu ama vitu katika mazingira yake, tafadhali angalia video iliyopita, utaweza kuiona katika description ya video hii. Sasa nitaenda katika select, halafu nitabonyeza subject. Kwa hiyo hapo nimeweza kumchagua yule mtu wangu ama subject wangu katika picha. Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba tuhakikishe tu kwamba tumeweza kumchagua vizuri ama tumeweza kufanya selection vizuri ili tuweze kumtenganisha na mazingira aliyokuwepo. Kwa hiyo nita zoom, nitaangalia sehemu ya kichwa kwanza. Naona kwamba kuna baadhi ya sehemu ya mashikio yake hayakuweza kuingia. Kwa hiyo nitachukua lasso tool. Kwa hiyo nitafuatisha katika zile sehemu ambazo nataka aingie, na hapa kuhakikisha kwamba unaongeza ile sehemu ambayo unaihitaji katika selection yako, basi hakikisha kwamba kuna add to selection ikiwa umechagua tool yoyote ile ya kufanya selection. Kwa hiyo nikiangalia na sehemu hii hapa, tunaona kwamba kidogo amelika, kwa hiyo naweza nikazungushia nikaachia kwa ndani. Halafu katika hii sehemu ya sikio pia kuna maeneo hayajaingia vizuri, na hapa vile vile. Haya, kwa hiyo nikishuka chini katika sehemu ya vifungo kuna sehemu haijaingia vizuri. Kwa hiyo nitafuatisha ile sehemu ambayo nataka aingie au viingie. Kwa hiyo tunaona imeenda vyema. Kwa hiyo sehemu kama hii hapa hatuitaki katika selection yetu ama hatutaki kuichagua, kwa hiyo tutaenda kwenye subtract from selection. Kwa hiyo nimeweza kuchagua hapo kwa ajili ya kuondosha, lakini sio kwa ajili ya kuadd katika selection yangu. Na sehemu hii pia nitafuatilisha. Haya. Kwa hiyo mtu wetu kwa haraka haraka tumeweza kumchagua. Kwa hiyo hapa nitakachokifanya ni kuchagua yale mazingira ya nyuma ili niweze kuyafuta mazingira ya nyuma badala ya kumfuta huyu mtu wangu. Kwa hiyo nitaenda kwenye select, halafu nita select inverse. Kwa hiyo baada ya kuselect inverse nimeweza kuchagua mazingira ya nyuma, halafu nitaenda kuichagua hii layer, kisha nitaondosha alama ya kufuli ili niweze kuyafuta haya mazingira. Bila kuondosha alama ya kufuli hautaweza kuiathiri hiyo layer yako. Kwa hiyo nitabonyeza mara moja katika kufuli, halafu kwa vile nisha select inverse nitabonyeza button ya delete katika keyboard yangu na nitaweza kuyafuta yale mazingira ya nyuma. Kwa hiyo tunaona kwamba mtu wetu tayari tumeshamwandaa vizuri, tayari tumeshamtenganisha na mazingira aliyokuwepo. Sasa kilichobaki ni kuweza kusave hiyo picha yako. Kwa hapa sitoisave picha yangu isipokuwa nitaikopi na kuipaste katika sehemu nyingine, lakini kabla ya kuikopi nitaenda kuiconvert hii picha yangu kwenda katika smart object. Kwa hiyo nitabonyeza right click, halafu nita convert to smart object. Kwa hiyo ukiconvert picha yako kwenda katika smart object, hiyo picha yako hautaweza kuiharibu. Utakapofanya changes zako zozote utaweza kufanya tu juu juu, lakini hiyo picha yako haitaweza kuharibika, ama tunaweza tukasema kama ni non-destructive editing. Kwa hiyo baada ya kuiconvert kwenda katika smart object, sasa tuende katika kutengeneza new document ambayo tutaipa size ama tutaweka vile vipimo vyetu kwa ajili ya kutengeneza social media poster. Kutengeneza new document ama new file, tutaenda katika menu bar, halafu tutabonyeza file, tutachagua new. Baada ya hapo itafunguka panel ambayo itakuwezesha wewe kuchagua vipimo mbalimbali ama kuweka vile vipimo ambavyo wewe unataka kuvitumia katika design yako. Kwa hiyo nitaenda katika sehemu ya preset details. Katika hii sehemu ya kwanza tutaandika social Media Poster. Hii ni sehemu ambayo inakuwezesha wewe kuandika jina lolote la project yako. Halafu katika sehemu ya width ama upana tutaweka 1080, lakini katika height pia tutaweka 1080. Yaani hapa tunatengeneza design ya square. Halafu pia tuhakikishe unit yetu imekaa pixels. Katika sehemu ya resolution tutaweka 72. Katika color mode hakikisha kwamba imekaa RGB color, kwa sababu RGB color ni rangi ambazo tunatumia kutengenezea design ambazo tuta display ama tutaonesha katika screens, lakini vile vile ni rangi ambazo tutakuwa tunazitumia katika kutengeneza design za social medias. Katika color profile hakikisha kwamba umechagua standard RGB ama RGB ambayo imeanza na sRGB. Kwa hiyo baada ya hapo tutabonyeza button ya create. Baada ya kutengeneza document ambayo tutatumia kufanya design yetu, sasa tuingize picha ambayo tutaitumia kama background. Kwa hiyo kuingiza picha kama kawaida, tutaenda kwenye file, tutaenda kwenye place embedded, kisha utaichagua picha ambayo imeandikwa white blank background. Utaweza kupata picha hizi ama resources hizi kupitia linki iliyopo chini ya description ya video hii. Baada ya kuchagua picha ambayo tutatumia kama background, tutabonyeza button ya place. Baada ya kuplace, tunaona kwamba picha yetu ama background yetu haijajaa katika design. Sasa tuta transform. Kutransform tutashika point mojawapo ya transform control. Kwa hiyo tutakuza mpaka kuhakikisha ile design yetu ama ile picha yetu imejaa katika document size. Kwa hiyo baada ya hapo tutabonyeza alama ya tiki kukubali tulichokifanya. Kisha kwa vile hii ni background, tunataka itulie sehemu moja, kwa hiyo hatutakuwa na haja ya kuisogeza sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo itabidi tuilock, na kuilock tutaichagua hii layer, kisha tutabonyeza alama ya kufuli. Kwa hiyo hapo itakuwa tumeweza kuilock hii layer yetu. Sasa kinachofuata ni kuweza kutengeneza margin. Na margin tumesema ni ile nafasi ya pembeni ambayo inabakia ama tunaibakiza katika design yetu. Njia ambayo nitakuonesha kutengeneza margin ni kwa kutumia rectangle tool. Kwa hiyo tutachukua rectangle tool, kisha tutachora shape ndogo tu. Kwa mfano tutachora size kama hii, kisha nitachukua move tool na kuisogeza hii shape ama hili umbo langu pembeni, kona, juu. Baada ya hapo nita duplicate, na kuduplicate nita right click, kisha nitabonyeza katika duplicate layer. Kwa hiyo hapo nimeweza kutengeneza copy ya ile shape yetu. Kwa hiyo nitakuja kuichukua hapa na kuweza kuisogeza kona ya chini kabisa. Baada ya hapo hakikisha kuna rulers katika muonekano wa ndani wa Adobe Photoshop. Na rulers ni hizi sehemu ambazo tunaona kwamba kuna namba. Kwa hiyo juu zipo ruler na pembeni kushoto pia tunaziona rulers. Kama huzioni rulers, nenda kwenye view, kisha hakikisha kuna tiki katika rulers. Ama una uwezo wa kubonyeza command pamoja na R au control pamoja na R kuweza kuzionesha ama kuzificha rulers. Kwa hiyo mimi nikibonyeza hapa nitakuwa nimeweza kuzificha ama kuzihide rulers. Kwa hiyo kuzionesha nitaenda kwenye view, halafu nitabonyeza katika rulers. Baada ya hapo nitaenda katika ruler ya juu, kisha nitabonyeza mara moja na kuvuta chini. Kwa hiyo unaona kwamba kuna mstari unatokezea. Kwa hiyo huu mstari nitaweka mpaka katika chini kabisa ile shape yangu ya juu. Baada ya hapo nitachukua tena ruler na kuweka juu katika ile shape yangu ya chini. Kwa hiyo itakuwa nimeweza kutengeneza margin ya chini na margin ya juu. Sasa nitatengeneza margin za pembeni, yaani kushoto na kulia. Nitaenda katika ruler ya pembeni, kisha nitavuta na kuweka mpaka mwisho kulia mwa ile shape yangu niliyoitengeneza, na nitachukua tena nitaiweka katika ile shape yangu ya mwisho.
Kwa hiyo hapo nimeweza ama nimefanikiwa kutengeneza margins. Kwa hiyo nitafuta yale maumbo ama shapes nilizozitengeneza. Kwa hiyo nitachagua na kubonyeza button ya delete katika keyboard yangu. Kwa hiyo nitafuta, nitaichagua na hii, nitabonyeza button ya delete, nitafuta. Na hii mistari unayoiona ambayo tumeitengeneza na kufanya margin zetu tunaita guides. Kwa hiyo hii guides ni mistari ambayo inalala na kusimama. Baada ya hapo tutaingiza picha ya mtu wetu, na nitakuonesha njia mbili za kuingiza picha katika hii design tunayoifanya. Njia ya kwanza, tutaenda katika ile tabu ya picha yetu tuliyoiondoa katika mazingira yake. Kwa hiyo hii tunaweza kuiselect hii layer. Kwa hiyo baada ya kuichagua hii layer, tutaenda katika edit, halafu tuta copy. Baada ya kucopy, tutaenda katika ile document ambayo tunafanya design yetu. Tutaenda kwenye edit tena, tuta paste. Kwa hiyo utaweka katika size ambayo wewe unataka kumtumia katika design yako. Kwa hiyo utabonyeza Control T kuweza kutransform picha yetu, halafu tutapunguza mpaka ile size ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo kwa mfano hapo, ukimaliza utabonyeza alama ya tick. Baada ya hapo, wacha ni hide kwanza ili niweze kukuonesha njia nyingine ya kuingiza huyu mtu wetu. Njia ya pili, itakubidi kwanza uisave hii picha yako kama ni PNG, kisha uje umuingize katika ile design yako. Kwa hiyo kama hujasave, tutasave haraka haraka. Tutaenda kwenye file, halafu tutasema save as au save as copy, kisha tutaenda kwenye PNG format. Baada ya hapo tutachagua location ambayo tutaweza kusave. Kwa mfano tutasave hapa, kisha tuta rename men, kwa mfano men isolated, tuta save kama PNG, tutasema okay. Baada ya hapo tutakuwa tuna picha ya huyu mtu wetu ambaye tumemuondoa katika mazingira yake. Kwa hiyo tutaenda katika ile document ambayo tunafanya design yetu, kisha tutaenda kwenye file, tutasema place embedded na tutaweza kumchagua yule mtu wetu. Kwa hiyo tutamchagua, halafu tutabonyeza button ya place. Hapo tena tutamresize na kumweka ile size ambayo unamtaka. Kwa mfano hapa, kisha utabonyeza alama ya tick. Kwa hiyo hapa tunaona tuna layers mbili ya mtu mmoja, ambayo hii ya kwanza tumeweza kuificha. Kwa hiyo tunaweza tukaifuta layer moja na kubakisha layer moja. Kwa hiyo nitaichagua ile layer ya mwanzo, halafu nita right click, kisha nita delete layer. Nitasema yes. Baada ya kumweka mtu wetu katika ile size ambayo sisi tunataka, tutaenda kwenye file, tutaenda kwenye place embedded na tutaichagua ile logo yetu. Kwa hiyo baada ya kuchagua logo utabonyeza button ya place. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba zile contents ambazo tunafanya katika design yetu zisitoke nje ya margin. Kwa hiyo nitaipunguza ukubwa kidogo na nitaiweka kama size hiyo hapo, kisha nitabonyeza alama ya tick. Baada ya kuingiza logo yetu na kuiweka ile sehemu ambayo tunaitaka, sasa tuandike headline. Headline ni yale maneno ambayo yanaonesha msisitizo zaidi katika ile design yako. Kwa hiyo maneno haya yatakuwa na size kubwa kuliko size yoyote katika design yako. Kwa hiyo tutachukua type tool, kisha tutatumia hati ambazo zinaitwa Open Sans. Kama huna Open Sans, tafuta hati zozote ambazo unaweza kutumia ili tuweze kwenda sambamba katika mafunzo haya. Kwa hiyo nitachagua Open Sans. Katika style chagua extra bold, halafu size tutaweka 102 point, tutabonyeza enter. Baada ya hapo tuchague rangi za hati zetu. Kwa hiyo tutaenda katika sehemu ya color, itafunguka color picker. Kisha ukitoka nje ya hii color picker Tutachagua rangi ya koti, kwa mfano sehemu hii hapa. Kwa hiyo tutachagua hapa, kisha tutabonyeza alama ya okay. Baada ya kuchagua rangi, tutaandika headline yetu ambayo itasomeka kama kuza biashara yako. Utabonyeza mara moja, halafu utaandika kuza, utabonyeza enter, biashara, utabonyeza enter tena, halafu utamalizia yako. Baada ya kuandika maandishi yangu, naona kwamba kuna nafasi kubwa baina ya mstari mmoja na mwingine. Kwa hiyo nitachagua haya maandishi yangu, kisha nitaenda kwenye character panel. Kama huioni character panel, ukiachana na hii sehemu ya rangi, kuna hii T ambapo kuna kama curve, utasogea mbele kidogo, utaona kuna character and paragraph panels. Kwa hiyo ukibonyeza mara moja utaweza kukionesha hichi kipanel. Kwa hiyo hapo utaweza kubadilisha vitu mbalimbali kama ulivyoweza kubadilisha kwa huku, lakini kutakuwa kuna vingine vimeongezeka. Sasa tumesema kwamba kuweza kupunguza nafasi baina ya mstari mmoja na mwingine, tutaenda katika nini? Tutaenda katika leading. Kwa hiyo katika leading hatutaweka auto, isipokuwa tutaweka ile size ambayo sisi tunataka. Kwa hiyo kwa hapa tunaweza tukachagua, kwa mfano tukachagua 72, lakini unaona 72 ameshikana sana. Kwa hiyo utacheza na hii namba mpaka kuhakikisha kwamba umepata ile size ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo baada ya hapo naweza nikabonyeza button ya juu na chini kuweza kuongeza size na kupunguza, lakini kuongeza utabonyeza button ya juu. Kwa hiyo 73, 74, kwa hiyo utaenda mpaka ile size ambayo wewe unaihitaji. Kwa hiyo kwa mfano 92, na hisi kwangu mimi imekaa vizuri, kwa hiyo nitabonyeza alama ya tick. Baada ya hapo nitaweka utofauti kidogo wa hizi hati zangu na nitabadilisha rangi. Kwa hiyo nikiwa bado nina type tool nita highlight haya maandishi ya yako, kisha nitaenda kwenye color, itafunguka color picker na nitachagua rangi nyekundu nyekundu ambayo ipo katika tai yake. Nataka nyekundu ambayo imekoza koza, kwa hiyo pengine nitakuza kuweza kuona vizuri na nitabonyeza mara moja. Kwa hiyo perfect, nimepata ile rangi ambayo naitaka. Nita zoom out kisha nitabonyeza okay. Kwa hiyo kuchagua rangi hii ina maana gani? Kwa hiyo kuchagua rangi hii ni kwamba nataka nifanye miongoni mwa principles za design ambayo inajulikana kama repetition. Kwa hiyo repetition ni pale unapokuwa pengine una hati aina sawa ambazo zimejirudia katika design yako, au kuna rangi ambazo zinafanana zimejirudia katika design yako. Kwa hiyo hiyo ndiyo repetition, na repetition ni muhimu sana katika design kwa sababu inakuwa inapendezesha ile kazi yako. Baada ya hapo nitachukua move tool, kisha haya maandishi yangu nitaweza kuyapangilia. Kwa mfano nitayasogeza mpaka hapa. Kwa hiyo nitasogeza mpaka pale kuhakikisha maandishi hayatoki nje ya margin yangu. Baada ya hapo nitachukua tena type tool, kisha nitaandika maandishi ambayo ni kama ujumbe niliokusudia katika hii design, ambayo ujumbe ambao unasomeka kama tengeneza matangazo yenye mvuto na Movitech Solution. Baada ya kuchagua type tool nitabonyeza mara moja. Kwa hiyo sasa itabidi tupunguze size ya haya maandishi yetu kwa sababu headline tayari tumeshaitengeneza, na headline ndiyo ambayo maandishi yake yatakuwa na size kubwa kuliko size yoyote. Kwa hiyo sitategemea kuandika maandishi mengine ambayo yatafanana ukubwa wake kama ile headline yetu. Sasa nitaenda kwenye size na nitaweka size ya 29 point, alafu nitabonyeza alama ya tick. Itanibidi nikuze kidogo ili uweze kuona vizuri, lakini changamoto yake tunaona kwamba inajaa katika screen, kitu ambacho hatutaki. Kwa hiyo nikizoom out inarudi pale pale. Sasa nitakuonesha njia nyingine ambayo utaweza kuzoom, lakini hapa utatumia percentage. Kwa hiyo ukiangalia chini kabisa mwa Adobe Photoshop utaona kuna percentage ama asilimia. Kwa hiyo hapa tutaandika 150 asilimia, tutabonyeza enter. Kwa hiyo 150 pia tunaona kwamba bado imejaa. Kwa hiyo kwa mfano tutaandika 125, Nitabonyeza enter. Sawa, hapo nadhani imekaa vizuri. Kwa hiyo nitapangilia kidogo ama nitaweka katikati uweze kuona vizuri. Sasa nitaendelea kuandika maandishi yangu ambayo yatasomeka kama tengeneza matangazo yenye mvuto na Movitech Solution. Sasa tunaona kwamba tuna space kubwa ama nafasi kubwa baina ya mstari mmoja na mstari mwingine, na hii inatokana na kuchukua sifa ya ile size ambayo tumeweka nyuma. Kwa hiyo nita highlight maandishi yangu, kisha nitaenda katika leading. Kwanza nitaweka auto. Auto ni ile size ambayo inakaa default kama wewe hujabadilisha chochote katika sehemu ya leading. Kwa hiyo nitabonyeza alama ya tick, halafu nitachukua move tool, kisha nitayapangilia haya maandishi yangu. Kwa mfano nitaweka hapa. Sasa naona kama hii design yangu inakosa nafasi. Kwa hiyo nina uwezo wa kumchagua huyu mtu wangu kisha nikamtransform na kumfanya awe mdogo kidogo ili kuweza kuipa nafasi design yangu, au naweza nikasogeza pembeni kidogo. Kwa mfano hapa nitabonyeza alama ya tick. Baada ya hapo tuende tukaiangalia design yetu tuweze kuona nini tunafanya. Sasa hapa tunaona kwamba tuna kama button ambayo hii tunaweza tukaita call to action. Na tukisema call to action ina maana ya kwamba ni ile hatua ambayo unataka yule mtu ambaye atakaiona design yako aweze kuchukua. Kwa mfano call to action ambayo iko hapa ni wasiliana nasi. Kwa hiyo akishakuona wasiliana nasi hapa, jambo la kwanza ataangalia kwa mfano atawasiliana kwa njia gani. Kwa hiyo hapo kuna namba ya simu, lakini vile vile tumeweza kuweka website. Kwa hiyo kwa haraka ataweza kuchukua namba ya simu na kuweza kuwasiliana na wale wahusika wa lile tangazo. Kwa hiyo nitaenda katika ile design ambayo naifanya, nitachukua rectangle tool, nitachora shape yangu ambayo itakuwa kama hivyo. Baada ya hapo, nikiangalia katika ile design yangu, tunaona kwamba rectangle yetu ina round corner, lakini vile vile rangi yake ni sawa na maandishi yako ambapo kama ni rangi nyekundu fulani hivi. Kwa hiyo tutarudi katika ile design yetu, halafu tutaichagua shape yetu, kisha tutaenda katika layer, tutabonyeza mara mbili. Ukibonyeza mara mbili itafunguka color picker, kisha tutachagua rangi nyekundu, halafu tutabonyeza button ya okay. Tutakuwa shape yetu tumeshaifanya iwe na rangi nyekundu. Sasa tuifanye hii shape yetu ama umbo letu liwe na round corner. Kwa hiyo tutalichagua, kisha tutaenda katika properties, katika sehemu ya appearance tutashuka chini mpaka tutaona sehemu ya kuweka corners. Kwa hiyo hapa tutaandika 20 pixels, alafu utabonyeza enter. Hakikisha kuna link. Kama hakuna link, kwa mfano ikiwa hii haipo, kwa mfano ukiandika 20 hapa hazitaweza kubadilika pembe zote. Kwa hiyo hapo naona kwamba imebadilika kona moja tu ya kushoto juu. Kwa hiyo hapo itakubidi wewe uandike 20 kila sehemu. Kwa hiyo hapo utaandika 20 na hapo utaandika 20 na hapo utaandika 20. La sivyo kukiwa kuna linki hapa, ukibadilisha sehemu moja, kwa mfano hapa nikiweka 0 itaweza kubadilika zote. Kwa hiyo nitaweka 20 kisha nitabonyeza enter, halafu hapa nitaandika wasiliana nasi, nitachukua type tool, lakini maandishi yetu ni meupe, kwa hiyo nitaweka rangi nyeupe, halafu nihakikishe kwamba sijaichagua hii layer, kwa sababu nikichagua hii layer nikija kuandika hapa nitaandika ndani. Kwa hiyo tukiangalia hii layer ni hii, kwa hiyo nikibonyeza hapa nitakuwa sijaichagua. Kwa hiyo nitachukua type tool kisha nitaandika wasiliana nasi. Tunaona kwamba haya maandishi yetu ni makubwa, kwa hiyo itabidi tuyapunguze Naweza nikachukua move tool halafu nikayasogeza kwanza, kisha nitafanya transform. Kwa hiyo kutransform hatufanyi kwenye picha tu, lakini pia hata maandishi ikiwa hatutaki kuandika size moja kwa moja. Kwa hiyo nina uwezo wa kushika haya maneno, nitabonyeza Command T ama Control T kuweza kutransform. Nitatransform mpaka pale ambapo mimi nataka, naona kwamba hapa inaonekana vizuri. Kisha nitabonyeza tiki hapa kuweza kukubaliana na kile ninachokifanya. Halafu nina uwezo wa kupunguza hii batani yangu ama hii shape yangu. Kwa hiyo nitabonyeza Control T, nitapunguza kidogo. Kwa hiyo napunguza ikiwa nimebonyeza Shift katika keyboard yangu. Nisipobonyeza Shift, nikipunguza upana na urefu unapungua. Kwa hiyo unaona kwamba hapo sijabonyeza Shift. Lakini ukibonyeza Shift utakuwa na uwezo wa kupunguza upana tu peke yake ama urefu peke yake. Kwa hiyo kwa mfano nataka ikae hapo, nitabonyeza alama ya tick. Baada ya hapo nitafanya alignment ya haya maandishi yangu pamoja na hili umbo langu. Nitachukua move tool, nita highlight zote, kisha nitakuja juu katika options bar. Hapa tunaweza tukafanya alignment ya center. Kwa hiyo kama maandishi hayajakaa kati yataweza kukaa kati. Kwa hiyo unabonyeza mara moja, tunaona yamesogea kidogo. Kisha nitakuja na hapa na hapa tutaweka katikati, lakini kwa kuzingatia upana. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari imeshakaa katikati ama center. Baada ya hapo tutaweka njia za mawasiliano, ambapo tukiangalia design yetu tunaona kwamba hapa tuna phone ama namba ya simu, lakini vile vile kuna website. Kwa hiyo nitakuja katika design yetu, kisha nitaingiza icons. Kwa hiyo nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye place embedded, kisha nitachagua phone icon, halafu nitabonyeza button ya place. Kwa hiyo tunaona kwamba imejaa katika hii screen yetu. Kwa hiyo nitakachokifanya ni kutransform. Kwa hiyo nitaipunguza ukubwa mpaka ule ambao nautaka. Kwa mfano hapo nitaichukua, nitaisogeza, halafu nitabonyeza alama ya tick ama enter. Kwa hiyo nimebonyeza enter katika keyboard yangu, kisha naweza kwenda kuchukua icon nyingine ya website. Nitaenda kwenye place embedded, halafu nitaichukua icon ya web, kisha nitabonyeza place. Nayo pia nitaipunguza ukubwa, lakini nahakikisha kwamba ukubwa wa hii web icon na phone zinafanana. Kwa hiyo utatransform mpaka pale kuhakikisha kwamba size ama ukubwa wa icons zako zinalingana. Ikiwa katika design yako unayoifanya kuna icons zaidi ya moja, basi hakikisha kuna mfanano wa kutosha, ikiwemo ukubwa ama size ya hizo icon katika design yako. Ukifanya hivyo ndio design yako itapata kuvutia. Kwa hiyo baada ya hapo nitabonyeza alama ya tick, kisha nitaweza kupangilia. Kwa mfano nita highlight halafu nita align left kwa mfano hapo. Baada ya hapo nitachukua type tool, kisha nitaandika neno phone. Kwa hiyo hapa kuna maandishi ya hati nyeupe kwa sababu ndio ambayo tumeandika mwisho. Kwa hiyo maandishi yetu pia nataka yawe na rangi ya blue dark. Kwa hiyo nitaenda katika sehemu ya color picker, kisha nitachagua rangi ya blue dark katika haya maandishi yangu ya headline. Nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitachukua move tool, kisha nitayasogeza haya maandishi yangu. Nitabonyeza Command T ama Control T kuweza kutransform. Nitapunguza ukubwa wa haya maandishi yangu, alafu nitabonyeza alama ya tick, ama nitaweka size ya 36 kwa mfano hapo. Kisha hapa nitaandika phone, alafu nitabonyeza enter. Nitaandika namba yangu ya simu.
Mfano tunaandika namba hiyo, alafu nitabonyeza alama ya tiki kwanza kuweza kupangilia. Lakini hapa tuoneshe tofauti kidogo baina ya hili neno phone pamoja na namba ya simu. Kwa hiyo nina uwezo wa ku-highlight kisha nikapunguza size ya hii phone. Kwa hiyo nina uwezo wa kuja katika options control nikapunguza kwa kutumia button ya chini, kwa mfano hapo. Lakini namba yangu ya simu naona kwamba haijatimia namba moja, kwa hiyo nitaongeza 0 alafu nitabonyeza tick. Na hizi icons zetu pia tunataka kwamba ziwe na rangi ya blue pia. Kwa hiyo nitaichagua hii icon ya phone, kisha nitachukua eyedropper tool, nitachagua rangi ya haya maandishi. Tayari nimeshachagua rangi ya blue. Alafu nitachukua move tool tena, kisha nitakuja kubonyeza mara mbili ama double click katika hii phone icon. Baada ya hapo nitachukua paint bucket tool, alafu nitabonyeza mara moja katika hii icon yangu. Kwa hiyo tayari nimeshaweza kubadilisha rangi, nitaifunga alafu nita save. Kwa hiyo baada ya kubadilisha icon ya phone, sasa nakuja kubadilisha rangi katika icon ya web. Kwa hiyo nitachukua move tool, nitaweza kuichagua, kisha nitaenda katika layer huku nitabonyeza mara mbili, itaweza kufunguka mbali. Nitachukua paint bucket tena, kama haipo paint bucket bonyeza G kisha right click, alafu chagua paint bucket tool. Baada ya hapo utabonyeza mara moja kwa kila sehemu na kuweza kubadilisha rangi hiyo icon yako. Ukimaliza itabidi usave ama utaifunga halafu uta save. Sasa nataka kidogo hii phone niipunguze uzito, kwa hiyo nitachagua haya maandishi kisha nitaweka bold badala ya extra bold, halafu nitasema okay. Sasa tumalizie kwa kuandika website yetu, na hatutakuwa na haja sasa hivi ya kuanza kuandika neno baada ya neno. Kwa hiyo tuta copy tu ama tuta duplicate hii layer, na hapa nitabonyeza option ama alt kwa kompyuta ya window, nitachagua kisha nitaburuza mpaka chini hapo. Baada ya hapo nitabadilisha hili neno phone na kuandika website, kisha nitaandika website yangu hapa chini. Baada ya hapo nitabonyeza tick. Baada ya hapo itabidi nipangilie vizuri, kwa sababu naona kwamba icon na haya maandishi hayajalingana. Kwa hiyo nitaichagua hii icon kisha nitaweza kuisogeza chini kidogo. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba imekaa katikati. Baada ya hapo nita highlight phone number pamoja na website, kisha nitabonyeza arrow key ya juu ama up kuweza kusogeza juu hizi information zangu, kwa sababu nataka ziingie katika design yangu zisiwe sasa na hiyo margin yangu. Kwa hiyo nitasogeza juu mfano kama hapo. Tukiangalia katika design yetu tunaona kwamba kitu tulichobakisha ni shape hii hapa ama umbo hili hapa. Kwa hiyo nitaenda tena katika ile document ambayo na design, nitachukua rectangle tool, kisha nitachora rectangle shape ama umbo kama hili. Baada ya hapo nitachukua move tool alafu na kulisogeza chini. Tunaona ya kwamba hii shape yetu kama imelala hivi. Kwa hiyo nitarudi katika dokumenti yangu, nitaichagua hii layer ambayo nimeitengeneza, Kisha nitabonyeza Command T ama Control T ku transform. Nitaenda kwenye pembe ambapo mara zote nilikuwa nikifanya transform, lakini sasa hivi na rotate. Kwa hiyo nita rotate kwa mfano ikae shape kama hii, halafu nitaisogeza maeneo haya. Katika design yetu rangi ambayo haijajirejea ama haijafanya repetition ni rangi ya orange ambayo imetumika katika logo. Kwa hiyo nitaichagua hii shape yangu, kisha nita double click katika sehemu ya layer, kisha nitachagua rangi ya orange ambayo ipo katika logo yetu, halafu nitabonyeza okay. Kwa hiyo baada ya hapo ni kuweza tu kuiweka position nzuri hii shape yetu. Kwa mfano hapo itakuwa imekaa poa. Kwa hiyo nitaweka vizuri hapa kukuonesha design yetu inavyoonekana. Sasa nikufahamishe kuficha hizi guides ama hii mistari yetu ili tuweze kuiona design yetu vizuri. Kwa hiyo nitaenda kwenye view, nitaenda kwenye show, halafu kwenye guides hapa nitabonyeza mara moja. Kwa hiyo nimeweza kuficha zile guides zetu ama ile mistari yetu, na tukiangalia design yetu tunaiona kwamba imependeza sana, ama tunaweza tukasema imesimama sana. Kwa hiyo sasa nikufahamishe jinsi ya kusevu kama picha. Kwa hiyo hapa hatujasevu kwa namna yoyote. Kwa hiyo kwanza tuisevu kama PSD, na tukisevu kama mfumo wa PSD maana yake kwamba hata tukiifunga hii application ya Adobe Photoshop tutaweza kuendelea pale tulipoishia. Kwa hiyo kama kuna cha kurekebisha, kama umesevu katika mfumo wa PSD utakuwa na uwezo wa kuja kufanya mabadiliko yoyote. Kwa hiyo kusave kama PSD, kwanza tutaenda katika file, halafu tutasema save. Baada ya kusema save, tunaona kwamba hapa imejiandika social media poster, na hili ni jina ambalo limekuja kama vile tulivyoandika katika kutengeneza ile dokumenti yetu. Kwa hiyo nitaacha jina hilo hilo, nitabonyeza save, kisha nitabonyeza okay. Baada ya hapo nikufahamishe jinsi ya kusave kama picha, kwa sababu ukisave kama PSD hautaweza kumtumia mtu ikiwa kama ni kutoa maoni, ama utakuwa huwezi kutuma katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama ulivyokusudia kuifanya hii design yako. Kusave kama picha, utaenda kwenye file, kisha utaenda kwenye save as ama save as copy, inategemea na version ambayo unatumia. Kwa hiyo ukienda katika save as copy ama save as, utaweza kuona format nyingi sana ambazo unaweza kusave document yako kwa vile wewe unataka. Kwa hiyo hapa utachagua JPG ama JPEG, kisha hakikisha kuna tick katika sehemu ya embed color profile, halafu utabonyeza save. Na hapa kuna vitu kidogo ambavyo tunaweza tukaset. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza ni quality. Kwa hiyo hapa una uwezo wa kutumia hii slider kuweza kuongeza ama kupunguza quality. Kwa hiyo kwenda kushoto tunakuwa tunapunguza quality, na hapa unaona kwamba kuna low, lakini kwenda kulia tutakuwa tunaongeza quality. Sasa kwa vile picha yetu itakuwa haina size kubwa, tutaenda tu mpaka kwenye large file, na hapa inatuonyesha kwamba 783 KB, na hii utaweza kuona ikiwa umeweka tiki katika preview. Kwa hiyo ukiondosha tiki utakuwa huwezi kuona ile size. Kwa hiyo tutaweka preview, halafu tutabonyeza button ya okay. Nikiminimize hii application ya Adobe Photoshop na nikienda katika folder ambapo nimeisave ile picha yangu, naona sasa hivi ipo katika format ya JPG. Kwa hiyo nikifungua hapa itafunguka kama picha ya kawaida. Kwa hiyo picha hii sasa hivi ipo tayari kwa ajili ya kushare ama kutuma katika mitandao ya kijamii mbalimbali. Kwa hiyo nikiifunga hapa, nikiangalia pia naona kwamba kuna social media poster lakini katika format ya PSD. Kwa format ya PSD hii, ikiwa nataka kufanya marekebisho yoyote na application ya Adobe Photoshop nimeifunga. Kwa hiyo na uwezo wa kuja kuifungua hii social media poster na kuweza kuendelea na edit yangu pale nilipofikia.
Huo ndio utakuwa mwisho wa mafunzo haya ya kutengeneza mabango ya mtandaoni ama social media posters. Asante kwa kuangalia video hii. Natumai umejifunza mambo mengi sana. Kama umeipenda video hii ama umepata hamasa ya kujifunza zaidi, tafadhali usisahau kulike, kucomment na kushirikisha na wengine video hii.